Kama wiki moja iliyopita uliachia wimbo wa My Love, wimbo mzuri sana wa mapenzi, ukiwa wewe na Marioo, lakini ametokea kutokea, tumeona wimbo kwamba umetolewa YouTube kwa mara ya kwanza na kuona Mapanch unafunguka ukiwa unaongea kwa feeling. Mara ya kwanza naiona nikaiona kama ni kiki labda kwa ajili ya kupush muziki, lakini pia nikasikia pia upande wa pili wa Marioo nikaona okay, issue kama iko serious fulani. Nini ambacho kilitokea?
Kilichotokea bana ndo kama vile ulivyoona. Ngoma ilishushwa, afu mashabiki wangu, I mean watu ambao wanapenda mziki wangu wamekuwa wakinicheck sana kuuliza kwamba mbona ngoma umeitoa alafu ghafla haipo na vitu kama hivyo. Sasa nimedisappoint watu wengi sana kiukweli, kwa sababu watu wengi walikuwa wameona project imepokewa kwa ukubwa, na siku ya kwanza tu ngoma imeingia kwenye trending nini, inafanya vizuri, inaongelewa kwenye mamedia na vitu kama hivyo, ghafla tu haipo. Ilinisumbua kwa kipindi cha kwanza, ile siku ya kwanza tu ambavyo nilipokea ilinisumbua sana, kwa sababu mi nilikuwa naona kitu ambacho kinatokea kama kwa baraka za Mungu ameiwezesha kuwa ni project ya kipekee pia kuweza vile, afu ghafla una vitu havipo kwa ajili ya mtu mmoja, unaona vitu kama sasa. Obvious kila binadamu ana reaction zake pindi anapokutana na tukio ambalo halijamvutia na vitu kama hivyo. So ilitokea vile, mimi nilimind, nikaja kuangalia kwenye email yangu, nimeingia kwenye mashine yangu nimecheki, naona ni msanii mwenzangu ambaye nimeshirikiana naye ameitoa hiyo ngoma. Sikufeel kabisa yani, kwa sababu nilishamtafuta mara kadhaa kumuonesha kuwa nahitaji kutoa kazi yangu. Mara nyingi ilikuwa harespond, haoneshi ushirikiano kwamba kuna kitu labda kitaendelea, unaona. Sana sana tu niliambiwa niache kufanya hivyo. Sasa hiyo ndio ilinipanikisha na vitu kama hivyo, sababu yani kuambiwa uache kufanya hicho kitu, unaelewa? Kila mtu ana makubaliano na siku ya kwanza kila mtu ana jinsi ambavyo ataichukua na jinsi ambavyo atakavyoambiwa na huyo mtu labda ambaye ameshirikiana naye kwenye, sababu mimi nilikuwa na mipango yangu na management yangu, tulikuwa tumeshapanga vitu vingi viende vikatokee kwenye hiyo project na kuliandaliwa mazingira yote. Nafikiri mliona promotion tuliyofanya, uwekezaji, yani tuliweka vitu vingi ambavyo vimenyooka. Ila kwa upande wao sisi tuliwatafuta, tulivyoshindwa kuwa tena, hususan ni mimi na management yangu, tumejaribu mara nyingi, hata manager yangu, I mean timu yangu, tumeshindwa kupata mawasiliano na jamaa. Sasa ikanibidi tuachie kazi yetu, kwa sababu ngoma ilikuwa tayari ipo kwenye plan. Yani mimi nilishaitoa ngoma, hata mkienda kuicheck hiyo ngoma ilishatoka, nilitoa kama acoustic fulani hivi. Ya, walikuja wanamuziki wa saxophone, walipiga kama live band fulani, nikaimba kitu ilikuwa kizuri. Tulitaka tuitoe ile session ya live then ije hiyo ngoma yenyewe. Sasa bahati nzuri baada ya kusikilizia ngoma nyingine yenyewe ije, ndo ikaja na neema kama hivyo, Marioo ametaka kuingiza kitu, sisi tumeona ni kitu poa, lakini baadaye ndo ikawa hivyo sasa, mambo ya attitude nini na vitu vingine vikaendelea.
Hata siku ambayo mna preview ile video yake hapa, Marioo mawasiliano yalikuwa hayapo, kile mkijaribu kumtafuta mlikuwa hampati.
Yeah. Mimi nilikuwa namuona yuko busy sababu nilikuwa nampigia simu mara nyingi, afu nikicheck kwenye mtandao nini na mimi network tunaona mwana yuko kwenye mashow manini, unaona. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuelewa situation, lakini nikituma message hazijibiwi. Sasa hapo sometime unakuwa unashindwa ku connect vitu sasa vikae kibinadamu, unajua? Yeah, kwa hiyo kila mmoja na upande wa pili. Yeah, yani kila mmoja na upande wake wa pili. Sasa kama mimi na timu yangu, I mean, tulishawekeza muda na pesa na yani nguvu, kwa hiyo tukipoteza ina maana kama tumepoteza, tumeingiza hasara, ambayo sasa why tupate hasara? Ndio hiyo tatizo. Sababu ikipata hasara kampuni, mimi na kampuni yangu, sidhani kama ni kwenye biashara yangu mimi kwamba inanitengenezea historia nzuri kuingiza hasara katika kampuni, si ndio? Ya, sasa ikitokea kama hivyo ina maana ni mtu anacheza na ugali wako, si ndio? Ndio vile ilivyotokea, yani ilitokea hivyo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hakunizoea mimi nikiwa kwenye hasira, Watanisamehe of course, na nimejifunza pia kitu kulingana na situation ilivyotokea. Unajua, nimejifunza kama binadamu, nimeelewa kwamba kufanya kazi na watu inabidi yani kuwe na yani tukiacha tu si tena kusiona chemistry tu peke yake, yani sijui nikwambie vipi. Yani kwa mimi nilivyoona kuna watu wengine hawajanyooka, kwa hiyo kuna jinsi ya kudeal nao ambavyo kwa style nyingine ambayo sijui ni style gani, ila sasa hivi naamua kufanya vitu vyangu na kushirikiana na watu ambao mimi binafsi nimewaelewa na wao wamenielewa. Tumeona misingi ya kibiashara iko sawa, tutaweza kufanya. Ila zile za kuvibe nini, mtu amesikia tu ngoma anataka kujam ma verse na hiyo sitofanya tena.
Pengine labda kuna issues zozote binafsi ambazo kati yako Marioo na Mapanch, tukiondoa labda nje ya muziki, sababu kuna ile video ambayo hata sisi tulishare, Marioo yuko proud kabisa na ile kazi ambayo mliifanya, kwamba mnaenda kuachia kazi muziki nini, lakini baada hapo nasema kwamba muziki kwamba aliofanya ulikuwa ni wa zamani, sasa hivi amebadilika. Kuna mambo mengine ambayo yapo behind pengine ukiachana na masuala ya kujuana ya kimuziki.
Sijui. Unajua sijui kama kuna kitu chengine sijaelewa. Kwa sababu yani marafiki zake ni marafiki zangu baadhi, lakini hatuna ule ushikaji wa kutembeleana. Yani kusema naenda kwake nikae tupige story tu nini. Mi yani sio yeye tu, yani mi ni mtu ambaye napenda kujichanganya na watu, lakini sio kila mtu ambaye naonana naye na kuongea naye basi anaweza kuwa rafiki yangu. Ya, simaanishi kukataa marafiki. Yani msije mkaninukuu vibaya. Yani I mean kuna washikaji na marafiki, si ndio? Marafiki kwangu ni kama ndugu zangu, si ndio? Baadhi ambao sio wote ambao nitaondoka nao. Yani kuna washikaji ambao naona kabisa huyu naweza kumwambia kitu changu, sema tena sio vyote. Yani nachagua vitu vya kuongea na marafiki. Sasa kuna mshikaji mwingine ni mshikaji tu, mmekutana labda bar nini, mmekutana studio, afu ukajikuta unafanya vitu ambavyo yani vitakuja kukukost labda kwa maongezi ama kwa kumwamini, unanielewa? Ya, sasa mimi sina kawaida ya kuongeza marafiki wa ajabu ajabu. Yeah, sasa kwa yeye ni rafiki mzuri, pengine labda hiyo pia inaweza kuwa sababu, kwa sababu mi ni mtu sio mrahisi kuconnect na rafiki mpya. Yani sijui kama unanielewa. Yani naweza kuongea na kila mtu siku ya kwanza na ukanifeel kabisa, ukasema da Mapanch ni noma sana, lakini tunaweza tusi, yani tukaishia tu hiyo kuonana tu juu kwa juu, lakini huwezi kunikuta nikaja nikaanza kukwambia da mwanangu, hebu tu jana tu nikaanza kukwambia da bro, mi hapa nilipo na njaa au labda nina kitu fulani fulani nakipitia sikielewi, na kwa sababu kila mmoja na mapokeo yake. Mwingine anaweza akakipokea afu akakichukulia ni hadithi akaenda kumwambia mwingine, afu labda wewe ulifeel kumwambia yeye tu, unanielewa, ikawa tatizo. Sasa mi ni mtu ambaye huwezi kukuta story zangu za ajabu ajabu huko, kwa sababu wote ambao unaona najuana nao ni washikaji zangu, marafiki zangu ni wale watu ambao najua naondoka nao. Yeah, ndio maana hapo umekuja unauliza Tufi yuko wapi? Ni rafiki yangu kama ndugu yangu, hatujazaliwa tumbo moja, lakini ni wana, ni kama tumezaliwa tumbo moja, yani unanielewa, na vitu kama hivyo. So kwa yeye labda pengine labda hiyo pia imemfanya labda aone da yule sio mwanangu, nikimsaidia itakuwaje? Yeah, vitu kama hivyo. Lakini mimi sina roho hiyo. Mimi naweza ndio maana nikakwambia naweza kuongea na mtu yoyote na kumsikiza mtu yoyote, lakini haimaanishi yoyote anaweza kuwa mshikaji wangu. Kwa hiyo hata hiyo story pia kwa upande wake naielewa. Kwa upande wake naielewa.
Na hiyo ni hiyo cream ambayo amepiga Marioo ni upande wa YouTube tu, kwenye Spotify, kwa Apple Music, kwenye upande wa audio kote fresh. Ni upande wa video tuna ameclaim.
Yeah, ni upande wa video tu. Ni upande wa video. Mimi na ngoma nyingi na yani na nyingi nyingi yani nimefanya collab za nimezifanya, na management yangu iko na plan kubwa sana juu ya vitu vyangu, unaona. So kitu kile kimoja kwa sasa hivi tunakihangaikia kirudi, lakini sio sababu ya mimi labda kurudi nyuma au kuanza upya tena. Na yani bado speed yangu ile ile tu kama nilivyoahidi, nimekuja kuvunja ukimya. Na ndo kama hivi. Si unanielewa bwana. Tumevunja ukimya, lakini kuna watu wanataka kupiga.
Kwa upande mmoja imekuzunisha sababu ulikuwa unafurahi kwamba moja kati ya ngoma ambazo zimeingia mpaka trending, kitu ambacho ngoma za nyuma kwa ifanyi, alafu tena anakuja kama hivyo amekurudisha tena nyuma. Kwa upande mmoja mwingine lazima itakuwa imekuangusha.
Haijaniangusha, niamini mimi nakwambia. Haijaniangusha kwa sababu ngoja nikwambie kitu. Mimi siku ya kwanza nilivyokipokea nilijua ni hivyo. Yaani kwa sababu nimeona imeingia trending, alafu ilikuwa inaenda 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 inasogea kila siku, namba, vitu, matokeo, simu zimekuwa nyingi, alafu ghafla ikawa vile. Nilikuwa na project nyingine ndani, lakini nikaona why nianze hii kitu haipo, unanielewa? Yaani ilinipanikisha siku ya kwanza. Kwa hiyo nilivyoenda kucheck nikakuona ni msanii mwenzangu. Hiyo ndio ilinichanganya zaidi. Kuona why, yani kwa nini imekuwa hivi, yani unaelewa? Na kitu kama hicho ambavyo ilivyokuwa tulikuwa tuna mawasiliano mwanzo ya kufanya kazi, lakini katikati tumeshindwa kuwasiliana. Sasa hapo ndo kumekuwa na shida. Lakini mimi na yeye hatuna vitu, labda yeye ana kitu na mimi vitu vyake personal, sijui, yani sijajua. Lakini hiyo tu ilinipanikisha, na mimi kama binadamu nikaongea kile nilichokiongea kwa sababu ilikuwa kinaniumiza ndani yangu. Watu wengi wananiuliza video iko wapi, video iko wapi? Sina majibu ya kuambia watu video iko wapi. Sasa ilibidi watu wajue, sababu siku zinavyozidi kwenda na ningeonekana labda mimi nimefanya kitu ambacho labda nimekurupuka, ambavyo haikuwa nimekurupuka. Yaani imenikuta kwenye plani zangu. Sijakurupuka hata kidogo. Yaani imenikuta kwenye plani zangu, ambavyo hata yeye amekuja ikinikuta kwenye nini? Kwenye plani zangu, sio plani zake. Kwa hiyo yani wewe huwezi nipangia muda wa kutoa au muda wa kunia. Hii hapa ni plan yangu na management. Akumbuke pia mimi sio mwenye sauti ya kusema hii ndo yenyewe, hii ndo yenyewe, unanielewa? Au mimi ndo natoa kibunda na watu ambao wamewekeza kwenye hichi kitu, unanielewa? Na vitu kama hivyo. Sasa mimi binafsi siwezi kubali kuwa hasara kama yeye ambavyo hakubali kuwa hasara. Si umeona nimeongea, amereact, kaongea nini na vitu kama hivyo, kwa sababu hataki kuwa hasara, na mimi pia sitaki kuwa hasara kwenye biashara yangu. Sasa kama yeye angekuwa anajua vitu vyote hivyo, basi asingenitafuta na kuniambia tufanye kazi na vitu kama hivyo. Lakini nampenda kama ndugu yangu na nimeongea ile kama mtoto wa kiume, kwa sababu ilibidi tuongee kama wanaume. Sasa kama vimeshindikana kuviweka sawa vitu, mimi ningemwambia nani sasa? Kwa mfano ningemwambia nani ikiwa mashabiki wote karibu, yani ningekuonesha DM yangu, yani mtu mwingine angeweza pagawa. Hii ndo nimekuja kwa mimi. Ndio maana vijana wengine wakiwa na stress wanakuwa wanakunywa pombe, wengine wanaishia kuwa wateja, wanaishia kuwa wanakula madawa sababu ya vitu kama hivyo ambavyo vinachanganya kwa siku ya kwanza ukivipokea na vitu kama. Ndio mimi nilivyojifeel, nimeona why nianze hivi, lakini nikaona so issue, ngoja niwaambie wana, kwa sababu wana wananiuliza inakuwaje. Kwa hiyo ilibidi niwachane wana. Yeah, ili nisikae na ile sumu inisumbue, nianze kumuona mshikaji tusipendane, unanielewa? Mimi napenda kama kijana wangu, penda hamna shida. Yaani siwezi mlazimisha.
Na una mpango wa kuachia wimbo tena baada ya issue ambayo imetokea
Yani kwamba
hivi karibuni? Kuna wimbo mwingine tofauti na huu ambao unafanya vizuri sasa hivi kuachia?
yeah, na plan hiyo na
Sababu tayari ushaingia doa.
plan za kuachia ngoma, ndio maana nimesema nakuja kuvunja ukimya. Yaani plan ni ambazo niko nazo ni kubwa, tuko na mipango endelevu, unanielewa? Ndio maana unaona hiyo kitu tumeitoa kuvunja ukimya, ndio ilikuwa kauli yangu mimi, sababu nilikaa muda mrefu sijaachia project, na mimi sasa hivi nimekuja kwa ajili ya kuachia achia back to back na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani wategemee hapa ngoma muda wote naiachia kuanzia sasa hivi, naachia project mpya muda wote na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana nikasema ile sio sababu ya kusema tu yani tuibonge sana, yani kuna vitu ambavyo vinakuja vizuri zaidi na vitu kama hivyo. Ni nenee pia maneno mazuri project yangu My Love ni ngoma kubwa, ni ngoma ambayo imekuwa na mapokezi mazuri, watu waendelee kuishambulia kwa sababu ipo kwenye platform zote, huko Madiza, Spotify, Boomplay, Audiomack, huko tunaweza enjoy mziki wangu na utaenjoy tu sababu ni mziki mzuri. I mean, Marioo ameimba vizuri, amepatia kwenye video kapendeza, amevaa shati yake nzuri tu, ameonekana kijana smart, inapendeza. Kwa hiyo ukiona mwenyewe utaona, yani ni kitu poa sana. Kwa hiyo tuendelee kuenjoy vitu kama hivyo.
Hii si kwamba labda kuna watu watakuwa wamemshika masikio kwamba kama akubanie kwamba usitoke, maana Mapanch ni mtu ambaye anafanya vitu vingi na pia anaweza kurap. Kuna ile Country Boy ile ulipiga kama cover.
Yeah.
Ni pia Mapanch pia aliandika chorus ya wimbo wa Tetema, story ambazo nimezisikia hivi karibuni. Yeye mwenyewe pia atatuambia pia kiundani zaidi. Huhisi kwamba hayo yote labda hayo yote unaona kama huyu ataenda atakuwa dubwana kubwa, sasa hebu tumzime.
Aha. Yani okay, kupitia hichi ambacho nimekiona, Ni unajua mimi nakutana na watu wana upendo siku zote. Yaani nakutana sababu mimi na upendo. Ndio maana nikakwambia ndugu zangu naishi nao nawapenda sana, yani na wanajua kama nawakubali kishenzi, yani unanielewa, ni rafiki zangu, ndugu zangu. Sasa kuna watu wengine wanaweza wasikuelewe. Unanielewa, huwezi walazimisha na vitu kama hivyo. So nikija kwenye point ya kuzungumzia hizo situation za Tetema, umesema ilifanyaje?
Umeandika chorus ya Tetema.
Yeah, hiyo bwana niliongea ile siku, nilikuwa na hicho kitu chenyewe kilinisumbua pia kwa time fulani.
Umeandika kitu afu kikawa kikubwa, yani upewe ile heshima kama mwandishi.
Yeah. Yeah, mi sikuwa mwandishi wa kusema ngoma nzima niliandika. Yeah, kwa sababu mi nilifanya hiyo chorus tu. Sasa tetema, oh mama tetema na hizo melody na nini. Lakini haikuwa kwamba nilikuwa naifanya kama biashara. Na afu mi nilichukua kama nilivyoambiwa nifanye na ndugu yangu, kwa sababu namheshimu, namkubali. Yaani kama ninavyokukubali, unaona toka siku ya kwanza tunaishi, tuna respect, namheshimu kila mtu na kawaida ya kumsikiliza mtu na kujifunza kulingana na mazingira ambavyo yanatokea. So hiyo ngoma haikuwa na haja ile siku kuiongea, ila nilijikuta nimeongea kwa sababu nimeona da, why kuna vitu vingi, sababu umeona hata hiyo siku ambayo nimeongea, yani ni siku ambayo nimeona sasa kama huyu mmoja yani ameonesha hivi, kuna wangapi ambao wako na vitu ndani haviwezi viongea, hawawezi kuvionesha, si ndio? Yeah. So, ibidi na mimi nionyeshe kuwa mimi sina tatizo, ila kama nahitaji respect inabidi mnipe tu respect, na kama mkishindwa kunipa respect basi nitaongea tu kwamba kitu fulani na fulani sio sawa, kinabidi kikae sawa kwa upande wangu mimi, ambavyo kinanihusu mimi, ambacho kinanibana mimi, ambacho kinanitengenezea situation ngumu mimi. Yeah, ni lazima nikiongee ili nisiwe na stress, kwa sababu nikikaa na stress kibaya, ila nikiongea ina maana natoa kile kitu ambacho kiko ndani yangu, afu naishi na amani vizuri. Atanichukia kwa muda, lakini kama ni ukweli atanipenda tu. Yeah, kwa sababu mwisho wa siku siwezi kumlazimisha mtu anielewe, ila mi nikijielewa ni nzuri. Kwa hiyo kama nimejielewa mi naona nikiongea ni sahihi, ni sawa, ila kama ambavyo sio haki yangu siwezi ongea, ambavyo yani havinihusu siwezi ongea, ila ambavyo vinanihusu mimi nitaviongea, ambavyo kama vinanisumbua, sababu kuna vitu vingi vinaweza, ndio maana unakuta watu wengine wanapata depression sababu ya kutoongea vitu vyao ambavyo vinawasumbua, si ndio? Yeah, sasa ni bora kuongea ili kile ambacho kinakusumbua ndani yako kikutoke. Hata hiyo siku ambayo niliongea ni kwa sababu kilinisumbua ndani yangu. Kwa hiyo ilibidi yeah, nikitoe kuliko nikae na dukuduku ama nimuone snitch ama nimuone mtu mbaya, afu na mimi huku mbele nyuma yangu watu kama 100,000 wanaona kitu yangu hawakioni inakuwaje, na vitu kama hivyo, au situation kama hiyo.
Kaa hapa.
Siku zote watu wanacheza tu nini nini nini, lakini hawajui kumbe na mimi nilishiriki na hakukuwepo na, yani hakukuwepo na respect yoyote, si ndio? Yeah, sasa kuna time unaweza ongea tu kwa kujinufaisha pia na mimi kujipa pongezi. Yeah, huwa najipongeza sometime. Naweza nikaenda ufukweni nikachill hata alone, nikasikiza muziki, nikapiga mavinywaji, nikaagiza msosi, nikabonda, nikachill fresh, ambaye pia simjui naye labda kuna kitu fulani kinasumbua akanishauri. Na hata hajui huyo ni anaongea naye ni Mapanch ni nani. Yaani mimi naongea na mtu yoyote, muuza miogo, mkata majani, yani naweza mimi na marafiki mpaka vichaa, watu ambao kama akili zao naweza nikachill nao na nikamfanya ajisikie kuwa ni mzima. Yeah. Na hata ukiniona utakajiuliza kwa nini huyu anaongea na mtu yule ambaye yuko sawa. Lakini mimi naona kwamba kila mmoja ana nafasi yake duniani. Yeah, na hata kwenye kuropoka kuna point sometimes. So unaweza ukachill ukamsikia mtu karopoka, ukajifunza hata kusema sitoropoka kama huyu, si ndio? Yeah.
Sema ni jambo zuri kuwa recognized sababu wimbo kama umesema kama ni Tetema ni wimbo mkubwa ambao na hata wao wenyewe wahusika wenyewe wamefaidika kiasi kikubwa, wimbo ambao umepata views wengi, umekuwa nominated katika tuzo kubwa. Kama game ya kibongo bongo ingekuwa serious na milioni 70 60 ungekuwa unahusika sasa kama moja kati ya watu muziki. Siku moja utashangaa huja kuinuka bwana, anahitaji dola 50,000, dola 40,000 kama kigogo cha ID.
Hamna. Sasa unajua hivi vitu haviendi hivyo bro. Hivi vitu vinaenda na taratibu. Watu wamefanya vitu vyao kwa utaratibu. Yeah, mfano wangu Yani nikikufeel, nikiona tuna vibe, hatuja kuwa na hiyo vibe, haija kuwepo yani, na nikakuona kwamba ni mtu ambaye unaweza sio mwanangu, yani itatokea tu automatic, kwa sababu mimi ni mtu ambaye na upendo ndani yangu. Kwa hiyo mtu ambaye hayuko na love atakaa tu mbali bila hata kumwambia aende na vitu kama hivyo.
Kwa kuna mtu ambaye ashakuandikia katika ngoma zako, kuna mtu ambaye ashashiriki labda kuandikia labda kuingiza kimelody kisauti nini ili tujue kabisa, ili baadaye sijui akatoboka mkubwa, bwana nishamwandikia Marioo ile ngoma My Love.
Yani kwamba kuna mtu ashaniandikia? Nikumbuke.
Tumpe maua yake, sijui ukatoboa alafu mwisho wa siku akataka dola 70,000.
Hamna, yani ukweli iko hivi. Kuna mshikaji mmoja, I mean ni ndugu yangu anaitwa Bacteria. Ni mtoto wa bro wangu. I mean kakangu wa kwanza kuzaliwa na mtoto. Mimi jue kwetu ni tuna kaka zangu ni wakubwa sana. Na kakangu wa kwanza anaitwa Omari Mbwana, ana mtoto mkubwa kama mimi, ni producer, anaitwa Bacteria. Naye ana kipaji sana. Huwa tukiwa yeye nikiwa na create sound kwenye beat yake, yani tukiwa tuna na create melody ama uandishi na kwenye beat yake, lazima atashiriki. Yani lazima tu ataweka hata maneno mawili matatu, au atanikosoa tu, atasema hiyo melody hiyo haiko sawa, eka melody hii hapa hiyo, unanielewa? Na yani na niko huru kwa sababu namuamini kumsikiliza. Ila mbali na hapo sijaiandikiwa na wala sijaipokea mawazo ya kwa kutoka kwa sababu mara nyingi huwa najirekodi home mwenyewe, au naweza nikaja studio nikakutana na Goncha. Umeona hii studio yenyewe ni bonge ya studio bro, yani huku sio kama yani unaweza kuja tu na makundi ya watu ukakaa hapo niandikie nini, unanielewa? Ni kuna utaratibu. Hata mtu ambaye ananiandikia inabidi akija alipwe, apewe pesa yake, amekuja kwa ajili ya kuniandikia. Yani ni ofisi kabisa inajitambua, unanielewa? Yeah, kwa hiyo sio kwamba siwezi chorewa, ila ikifikia muda naweza pokea mawazo ya mtu, napokea. Ila kwa sasa hivi bado naona ubongo wangu na unaweza pokea vitu vingi. Kwa hiyo naandika mwenyewe, kila kitu nafanya mwenyewe. Ila nikikutana na huyo nakwambia anaitwa Bacteria, yani lazima, yani ataongeza tu chumvi, lazima ataambia hiyo tu hiyo pia, yani kwa sababu ni ana kitu, ni yeye ni producer, ila pia ana usanii. Kwa hiyo ana ile zile melody nini, huwa tunashirikiana hivyo. Lakini bado hatujaanza kuachia project mimi na huyo ambazo nimefanya na Bacteria, bado hatujaanza kuziachia. Ni pia ni producer. I mean, mimi ni babake mdogo. Yeah, mimi ni babake mdogo. Yani mtoto wa kakaangu yani kabisa home yani. Yeah.
Wakati nakuja nje na mwanangu anajiuliza, kwa hiyo Marioo pale Wanene Studio tunaweza tusimuone tena labda kwenye project za kubwa kubwa zile za serikali. Maana unajua kama kuna project inafanyikaga hapa, kwa hiyo tusimuone Marioo pale akikanyaga pale tena studio. Tampokea kweli akija hapa?
Ah, no, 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 no. Bwana, hapo msininukuu vibaya bwana. Mimi na upendo, naishi na kila mtu vizuri. Hii ni ofisi, unanielewa? Hivi vitu ambavyo vimetokea ni vitu personal, yeye mwenyewe amevileta. Sijajua kama ingekuwa ni kiofisi basi tungedili kiofisi ofisi, lakini nimeona vimekuwa ni vitu vya kujichukulia mimi sana, unanielewa, ambavyo mimi sijajua kama ni hivyo. Kwa hiyo nakaribishwa muda wote kuja ofisini, sababu hii ni ofisi ambavyo inafanya kazi na watu wengi, sio tu wa muziki tu, movie, yani shughuli zote za kientertainment, mpaka watu wa masarakasi manini hapa wanashoot mpaka madocumentary, yani historia zote za muziki na entertainment zinapatikana hapa Wanene. Kwa hiyo Marioo utamuona tu Wanene, labda yeye tu asijisikie kuja, yani ajisikie tu kuwa huru kuja Wanene wote na timu yake yote, na hamna tatizo, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo nimesikia kwa wakisema ni vitu vya kibiashara. Kwa hiyo mimi nimeachia management yangu itadili hivyo vitu vya kibiashara, lakini kuhusiana na wao wakija hapo kukaziwa ama sijui kusema kuna beef, hapana. Hamna, hata mimi mwenyewe binafsi sina roho ya mimi na kile kitu tu ya kuitoa, afu basi nikishaitoa sina tatizo na huyo mtu. Kwa hiyo labda yeye tu aendeleze matatizo na mimi, lakini mimi sina tatizo na mtu yoyote mwenye tatizo na mimi. Yeah, kwa sababu duniani tunapita tu hapo. Kwa hiyo haina haja ya kuchukiana kama tutazikwa. Yeah. Kwa hivi vitu vyote tunavyoviona mwisho wa siku, manyumba, magari, tutaacha watu huko wanauana, wanavishambulia, watu watanyang'anywa mpaka watu ambao wenye haki zao kwa ajili ambavyo tumevitafuta sisi, si ndio? Yeah, kwa hiyo tusigombane duniani kwa sababu ya Mavitu vitu sio ma electronic sio madude dude haya manini haya, hapana. Yeah, kwa hiyo mimi nikitoka kuna hilo kabisa. Yeah.
La mwisho nakwambia.
Dukuduku langu. Ah, mna sina dukuduku bwana. Ila tu la kuambia la mwisho ni kwamba nimetoa ngoma yangu ya hiyo My Love, nimemshirikisha Marioo, kijana mtanashati, penda watu. I mean, amekutana na Mapanch BMB, bonge la collabo. I mean, napatikana kwenye platform zote duniani. Ukifika unaenda kuisikiliza mziki mzuri na enjoy. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yangu sababu na chupa linakuja. Na pia niwatoe wasiwasi, hiyo video itarudi tu. Itarudi fresh tu. Kwa hiyo msio na pressure na hilo. Video itarudi kwa sababu nimeachia uongozi hilo swala, na naamini uongozi wangu haukosei juu ya vitu ambavyo wanafanya, na wana uzoefu na wanafanya kazi na entertainment yote kiujumla. Yaani ukizungumzia swala la burudani wanene ndio, yani ndio shughuli zenyewe hizo, si ndio? Yeah, kwa hiyo hata wao wenyewe wanakaribishwa, na yoyote ambaye hajaifika Wanene anakaribishwa kufika Wanene, na kazi zangu mtegemee muda wote na kuja kuziachia. Yeah, na vitu kama hivyo.